Bana, tukiendelea kupeana taarifa mbalimbali kuhusu kile kinachotokea Israel na Palestina, kwamba raia 120,000 wa Israel waomba bunduki kwa mara ya kwanza tangu shambulio la Oktoba 7 ambapo zaidi ya watu 1400 waliuawa na wanamgambo wa Hamas. Zaidi ya maombi 120,000 mapya ya leseni ya silaha yamewasilishwa na raia wa Israeli. Harakati za kupata bunduki kihalali zinafanyika kote nchini. Masafa ya upigaji risasi yana shughuli nyingi na inabidi isiyokuwa ya kawaida. Waisraeli wanataka kuboresha ujuzi wao. Nje ya maduka ya bunduki, foleni kubwa za watu wanaosubiri kununua silaha yao ya kwanza inaongezeka. Kufuatia tangazo la serikali la Israeli kwamba italegeza sheria zake za umiliki wa bunduki, wale ambao hawana rekodi ya uhalifu au matatizo ya kiafya sasa wanaweza kupata leseni ya bunduki ndani ya wiki moja. Watu binafsi pia wataruhusiwa kumiliki hadi risasi 100 kutoka 50. Sasa ni rahisi kupata bunduki kwa sababu waliondoa vikwazo vyote, anasema Omri Schneider, wakili mwenye umri wa miaka 41 kutoka Kibbutz nje kidogo ya mji wa Jerusalem. Lakini Bwana Schneider, licha ya kufurahia uamuzi wake, ana wasiwasi kuhusu athari za maelfu ya silaha zilizotolewa kwa raia. Kuna faida lakini pia hasara. Tunaona kile kilichotokea Marekani. Sio uamuzi rahisi, lakini hii ndio ninahisi nahitaji kufanya ili kuwafanya watu wa Israeli wajisikie salama. Waziri wa usalama wa kimataifa mrengo wa kulia Itamar Ben-Gvir, mtetezi wa muda mrefu wa umiliki wa bunduki za kibinafsi, amekuwa akizuru nchi akitoa maelfu ya silaha. Alisema silaha hizo mpya ni maalum kwa ajili ya wale wanaoishi karibu na mpaka wa Gaza au katika miji yenye mchafuko wa Wayahudi na Waarabu, na kuzihimiza jumuiya hizo zote za Kiyahudi kuunda makundi ya usalama wa raia. Bwana Schneider anaishi Kibbutz ambako ni nyumbani kwa familia 200,000. Anaunga mkono wazo hili la hatua ya kiraia. Kwa sababu ya hali hii hapa Kibbutz tuliamua kuwa bunduki na kuunda makundi ya ulinzi wa kitongoji. Kikosi hiki cha watoa huduma za dharura kitaingilia kati ikiwa kutakuwa na mashambulizi. Mungu apishe mbali. Lakini wakati idadi kubwa ya Wayahudi wakitafuta njia ya kuimarisha usalama wao, Waarabu wa Israel ambao ni zaidi ya asilimia 20 ya watu wote wanasema hawajawahi kuwa na hofu. Matukio ya ubaguzi, matusi na unyakuzi mtandao yaliyoripotiwa na BBC na raia wa Israeli Waarabu kutoka kote nchini. Mji wa Lod katikati ya Israel una historia chungu ya unyanyasaji wa ubaguzi rangi kati ya Wayahudi na Waarabu. Suhur Hamud, mwalimu wa watoto wenye ulemavu, ameishi Lod maisha yake yote. Upande mmoja wa barabara kuna nyumba ya Wayahudi, upande mwingine wa Waarabu. Anasema tangu mashambulizi haya haendi tena kununua mboga katika eneo la Wayahudi, lakini hutembea umbali mrefu hadi kwenye maduka ya Kiarabu kwa kuhofia kushambuliwa. Tumevamiwa katika nyumba zetu hapa awali, tayari tunapambana na kiwewe. Raia wa Kiarabu wa Israeli ambao sana sana hujitambulisha kama Wapalestina kwa ujumla hawalazimiki kujiunga na mafunzo ya kijeshi kwa lazima. Bila mafunzo haya ni vigumu zaidi kwao kupata leseni ya bunduki. Nina wasiwasi kwamba wakati Waisraeli wanatumia haki yao ya kujitetea, ninaweza kuishi kufa mimi na mwanangu. Sio kwa sababu nilifanya kosa lolote, lakini kwa sababu mimi ni Mwarabu. Ikiwa Wayahudi katika mtaa wangu wana haki ya kupata bunduki, basi mimi pia nipate, au pande zote mbili zisipate bunduki. Tangu shambulio la Hamas, miji yenye mchanganyiko wa wakazi nchini Israeli ambayo hapo awali ilishamiri na watalii wa ndani imesalia mahema, maduka yamefungwa na migahawa yote imefungwa. Zaidi ya asilimia 60 ya wateja wangu walikuwa Wayahudi, anasema mmiliki wa mgahawa wa Lod Abu Amir. Lakini kwa sasa hawaji, hakuna anayekuja, hakuna anayeita. Waarabu wanaogopa kwenda katika vitongoji vya Wayahudi na Wayahudi wanaogopa kwenda katika vitongoji vya Waarabu. Endelea kupata taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5.